Sasa tuelekee katika kaunti ya Kwale ambapo Nick Gitonga anafuatilia taarifa kuhusiana na wakazi wa eneo la Kanana huko Lungalunga katika kaunti ya Kwale wanaotaka kampuni ya uzalishaji sukari KISQOL kuheshimu agizo la mahakama lililoagiza wenyeji kusalia eneo hilo hadi pale kesi kati yao na wenyeji itakaposikizwa na kuamuliwa. Baadhi ya wakazi katika eneo la Kanana wamehamishwa na serikali ili kutoa nafasi kwa upanzi wa miwa. Nick Gitonga, hujambo? Labda utueleze hii ardhi ambayo ina mzozo ni ya kiasi gani?
Mashirima, ardhi ambayo iko na mzozo na wenyeji pamoja na ile kampuni ya usagaji sukari ya KISQOL ni karibia ekari 8,000 ambazo kulingana na serikali waliweza kukodishia kampuni hiyo angalau kuendeleza shughuli ya upanzi wa miwa. Na basi kulikuwa pia na wenyeji ambao walikuwa wanaishi katika maeneo haya karibia vijiji vitano ambao ni familia 700 ambazo zilikuwa zikiishi hapa, na ndio maana waliweza kuelekea mahakamani na wakapewa lile agizo tarehe 14 mwezi Februari mwaka huu. Ni siku 9 zimepita, wakaambiwa kwamba wabaki kwa sasa angalau wasikizwe ili basi ijulikane mwenye ardhi wa ukweli ni nani. Lakini ni kama bado kampuni ya KISQOL inaendeleza shughuli zake za upanzi wa miwa, na pia askari wale askari gongo wapo katika maeneo haya ambapo wenyeji wanasema kwamba wanatatizika ni vipi basi agizo la mahakama linadharauliwa. Wacha nizungumze na wenyeji tu kwa kifupi. Kilio chenu ni gani mama? Anza na majina, angalia kamera.
Kwa majina naitwa Ginora Kinyasi. Kilio chetu kikubwa ni kwamba sisi wenyeji ndio tulienda kotini kuuliza kwamba tusaidiwe kwa sababu ya shamba. Sasa tulifika kotini na tukapeleka utetezi wetu, na tarehe hiyo 14 tuliweza kupata ile agizo ya kwamba wamepewa temporary injunction wasitembee, wasifanye chochote katika shamba. Lakini la ajabu ni kwamba kila saa tunaona kuna maaskari wao saa hii wamejiami kabisa, mapanga, marungu, wakitembea kila mahali na wanafanya harassment kwa watoto wetu, hata sisi wenyewe. Kwa hivyo inakuwa ni uoga. Sisi hatuna shida na wawekezaji, lakini shida yetu kubwa ni kwamba wangekuja kwetu tuzungumze. Wao walitudharau na wakaja wakapanda miwa yao, sisi hatukufanya chochote, wakatuangushia kila kitu. Tulitulia na tukafuatia ule mkondo wa koti. Leo tunawaona wakitembea katika mashamba yetu, na ndio tunauliza serikali, tafadhali hii court order iheshimiwe, hii court order iheshimiwe mpaka wakati ule ambapo kesi itaisha.
Asante. Haya baba, kwa kifupi, najua mmeishi hapa kwa miaka, ni vijiji vipi na vipi ambavyo vimeweza kuathirika na mmetatizika vipi tangu shughuli ya upanzi wa miwa? Najua ni miaka 4 iliyopita ndio miwa ilianza kupandwa hapa. Mmekorogeka vipi? Nitakushikia mzee. Nitakushikia baba.
Kama mkaaji, mimi kwa majina naitwa Ali Mavumbani, mimi ni mkaaji wa Kanana, na sisi makazi yetu, watu wengi hapa wanategemea kilimo, wanapanda minazi, wanapanda ile viazi tamu, wanapanda njugu, karanga na vitu vingi ambavyo vinategemea kilimo.
Angalia kamera.
Lakini sasa ni mwaka wa 4 kutoka hao mabwana waanze kuvuruga vuruga hiyo mimea yote hiyo na kuanza kupanda miwa. Sasa mpaka sasa hivi watoto wametolewa mashule, hakuna kitu chochote cha kutegemea, ambapo watu wa huku wote wanategemea kilimo. Sasa kwa hivyo tunataka serikali pamoja na wafadhili wowote ambao wanaweza kusimamia hao watoto ambao wanafukuzwa mashule waje wasimamie, kwa sababu hii hali si hali ya kawaida. Sasa tuna njaa kabisa.
Mko na njaa? Haya mama, kifupi tumalizie, kilio chako ni gani? Angalia kamera.
Kilio changu kwamba tumepewa koti oda zinane Hwambeyu Maponda.
Majina. Kiswahili, endelea. Shida ni?
Shida ni kwamba tulipata kuenda kotini tukapata koti oda, lakini tunaona maaskari wanasumbua watoto wetu na waliambiwa wasifike. Sasa ni jambo la kushangaza, mwananchi hata ajue afanye nini.
Kwa hivyo niambiaje serikali?
Naambia serikali ituangalie na waheshimu ile koti oda.
Okay. Asante. Asante. Mama Mbeyu amesema vizuri, serikali iangalie na ihakikishe kwamba court order inafuatilizwa. Ni wenyeji wa maeneo haya ya Kanana na ni vijiji vitano, kuna Kuranze, Nikavu, Nguzo na baadhi ya vijiji ambao pia watanikumbusha wenyeji. Na ekari ambayo zina tatizo ama ziko na mzozo ni karibia ekari 8,000, familia 700 pia wako katika hali ya tafrani kwa sababu ya mzozo huo ambao uko baina ya mwekezaji Na wenyeji ambao wanasema kwamba wameishi hapa kwa miaka mingi. Haya, Mashirima, kwako.
Naam, shukrani Nicky Gitonga hapo kutoka kaunti ya Kwale, ndio taarifa inayofuatilia huko, na pia atakuwa anatueleza mengi wakati wa Jamvi la Sema kuhusiana na mada ya manaibu gavana.